Katibu katika idara ya huduma kwa wananchi Profesa Julius Bitok ametoa hakikisho kwa jamii za Kaskazini Mashariki kuwa hakutakuwa na ubaguzi wakati wa kutoa paspoti na vile vile vitambulisho. Akizungumza wakati wa hafla ya kusherehekea kuteuliwa kwa Ishmael Maalim kama katibu wa idara ya masuala ya vijana, Profesa Bitok alisema kamati itateuliwa kujadili masuala ambayo awali yalisababisha kucheleweshwa kwa stakabadhi hizo kwa watu wa maeneo hayo. Kwa upande wake, Ishmael amesema serikali imeanzisha mikakati ya kujenga taasisi za huduma kwa vijana kila kaunti.
Allahumma rabbana.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha dhaqanka.
Nataka kusema kwamba tutahakikisha kwamba watu wa Northern Kenya hawatasumbuliwa tena kwa mambo ya vipande na mambo ya mapassport. Rais ameshatoa amri tutengeneze kamiti, na naamini kwamba hiyo maneno tutatatua ili tuache hii maneno ya discrimination kwa mambo ya mapassport, discrimination kwa mambo ya IDs, ili kila Mkenya ajisikie kweli yako Mkenya.
Tunataka kutengeneza cluster counties na kudevolve services ya NYS to those clustered counties. Kama tutaweza, tutadevolve kwa kaunti yote, lakini kwa saa hii tuko kwa stage ya clusters ya counties ambayo tutadevolve hizo services ya NYS.